Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na kijana wa Zari The Boss Pito Tale, kijana wa Zari The Boss pamoja na Ivani. Pito yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha ya mpenzi wake, lakini WABONGO wengi au mashabiki wengi wamekuja akaandika maoni yao mengi sana ambayo yamesababisha na mimi nikusogezee nini wanazungumza baada tu ya kijana huyu wa Zari The Boss kumposti mpenzi wake. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akidai ya kwamba shemeji yetu kwani ni mzuri, akiuliza shemeji yetu kwani ni mzuri, ila mtoto wa Zari jamani kagoma kuchukua Waganda wenzake, akaweka emoji za kucheka. Mtoto wa Zari The Boss Pito, kwa hiyo amegoma kuchukua Waganda wenzake. Pito yeye aliposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo, hakuandika caption yoyote ila aliweka emoji tu za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Waganda wengi wa shamba ikiwemo Zari mwenyewe. Do, Waganda wengi wa shamba ikiwemo Zarina mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwani ukiwa mshamba ndo utakiwi kuwa na mpenzi. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukimzodoa mtu hakikisha uko perfect. Haya tukuulize ni Zari au Zari? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mshamba wa kwanza wewe anaitwa Zari na sio Zari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usikute huyo binti ana miaka 19. Binti huyo ambaye ni mpenzi au ubavu wa Pito, utamu wa Pito, atakuwa na umri wa miaka 19. Mbona kama mwanamke mkubwa huyo jamani, sijapenda, naenda nyumbani mimi. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Afrika nzima Watanzania you have a zero brain. Sio issue yako ya nini yote hayo? Afrika nzima unaambiwa Watanzania ndo zero brain, issue sio yako, ya nini yote hayo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zu umepiga na kitu kizito hapa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ungekuwa ni wewe ungechukua malaya wenzio au sio? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema bora angenichukua mimi Mtanzania, maana huyo sijampenda kwa kweli. Akaweka emoji za kucheka. Lucia Mushi anasema kwamba bora angemchukua yeye, yani Pito angekuja kumuoa yeye, lakini vazi kama la dash dash. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mapenzi hayachagui nyumbani jamani, mahusiano au mapenzi hayachagui unyumbani. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari amepata mkwe jamani, amekuza sasa. Zarina amepata mkwe, amekuza sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote shemeji yetu ni mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zarina na kijana wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tutegemee ndoa suni. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba umenifanya ni fly tu, ni enjoy. Umenifanya ni fly na ni enjoy kweli kweli. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akisema kwamba leo nimependa hii kitu, nimependa hii kitu. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba I love you so much, I love you, I love you so much. Huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba kijana wa watu hana shida, lakini Watanzania kutwa kumzungumzia na wala hata hawafahamu. Kijana wa watu hana shida, kutwa kumzungumzia na wala hata hawafahamu. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi.